Nchi za Kiafrika, lakini wengi wamekuwa wakitengeneza hiyo nadharia za kiuchumi, demokrasia ya kimagharibi, mtazamo mpya wa vijana, mwamko mpya wa vijana, msisimko mpya wa vijana, kuhakikisha kwamba wanaweza kunufaika na vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki.
Sawa bwana, Umoja wa Mataifa wanasema inaonekana M23 kuna namna inachukua wapiganaji zaidi kutoka maeneo mbalimbali, ikiwa ndio chanzo hasa cha kuendeleza mgogoro pale DRC.
Yes, na hiyo inakuja. Joseph Kabila ana kesi, ametumiwa kesi kama unafahamu, na M23 kama unafahamu kwamba ni kundi la muda mrefu. Na Kongo kuna makundi 200. Makundi zaidi ya 200 yanapigana kwenye malengo tofauti.
Zaidi ya 200. Yani moja, mbili, tatu. Bwana mchungu bwana.
Ndio nakwambia kaka, Kongo kuna na malengo tofauti.
Yani kila mtu anapigana na kila mtu na malengo yake.
Au
Mwingine anapigania labda madini.
M23 au wanataka kushirikishwa kule serikali ya Kongo.
Masuala ya serikali, yani wanataka na wenyewe wawe sehemu part of yani
Sawa. Sehemu jeshi lao liwe sehemu katika serikali ya Kongo.
ya Kongo.
Lakini kuna kundi linaitwa Lendu. Kuna Codeco, kuna ADF, kuna makundi zaidi.
Kila mtu na mambo yake yani.
Kuna kwa mfano hiyo Alliance Defense Force ambayo imetoka Uganda. Sawa? Majeshi ambayo yanamsumbua kule Mzee Museveni amekimbilia Uganda.
Yamekimbilia kule pia.
Kuna Red Tabara kutoka Burundi.
Kila mtu na nani yake.
Kwa hiyo Kongo ukitazama ni taifa ambalo tunasema ni failed state. Yaani taifa ambalo limeanguka. Kwa sababu taifa ambalo limeanguka lina sifa tatu. Sifa ya kwanza, linashindwa kuhudumia wananchi wake. Sifa ya pili, linashindwa kulinda mipaka yake. Sawa, lakini sifa ya tatu, linashindwa kulinda usalama wa wananchi wake. Sasa ndani ya Kongo vile vile kuna conspiracy mbalimbali, kwa sababu katika kile ambacho kinachoitwa mkutano wa Berlin, sawa, ambao ulifanyika mwaka 1884 mpaka 85, Kongo ilikuwa ni free trade zone area. Yaani Kongo sio tu baada ya Patrice Lumumba kupeleka uhuru mwaka 61, hata wazungu walitaka kupigana kwa ajili ya Kongo. Wakasema jamani, sisi hili eneo liwe ni free trade zone, wakampa King Leopold wa pili. Kwa wazungu wakawa wanakuja wanachukua mali wanaondoka. Na wakapelekea mauaji makubwa zaidi ya 300,000 walikatwa mikono ya nchi ya Kongo. Kwa hiyo Kongo ni zao la kihistoria. Sasa M23 wamekuwa wakinasibishwa wanaungwa mkono na serikali ya Paul Kagame. Sawa, hiyo la kwanza.
Watu wakiwa wanasema hivyo.
Wakiwa wanasema hivyo. Lakini la pili ni kwamba kumekuwa kuna kampuni, sawa, kampuni mbalimbali za kimataifa ambazo zinaangalia taifa la Kongo kama ni eneo la kimkakati. Hata Joseph Kabila ambaye amehukumiwa kifo juzi, tazama, anatajwa kwamba vile vile anasibishwa na kuunga mkono watu wa M23.
Kudhamiri fulani hivi. 23.
Sasa huo utajiri ukitazama, lakini vile vile angalia Kongo kuna vyama vya siasa 400. Vyama vya siasa Kongo 400.
Vyama vya siasa ndani ya nchi moja.
Ndani ya nchi moja. Umeona? Lakini Kongo ni mtandao, ni nchi ambayo haijaunganishwa na miundombinu. Yaani kutoka mkoa mmoja mpaka kuna mkoa mwingine sio kazi la rahisi tazama.
I see.
Kwa sasa Kongo ukitazama ni nchi ambayo ina changamoto nyingi. Of course, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya SADC imekuwa ikitengeneza kwa mfano mikakati mbalimbali. Kwa mfano kuna hicho kikosi kwa mfano cha SAMI DRC kimekuwa kikipelekea usaidizi wa usalama nchi ya Kongo, lakini vile vile jeshi la Kongo limekuwa kama likiundwa, jeshi la Kongo ambalo ni FARD limekuwa likiundwa kuhakikisha majeshi ambayo linatengenezwa la kizalendo. Sawa? Lakini ukiangalia Kongo, wale wanajeshi ambao wanajeshi wa tunasema katika mikoa au wilaya wana nguvu ukitazama dhidi hata ya mkuu wa jeshi la Kongo. Kwa sasa usalama wao kule umekuwa ni changamoto. Sasa vile vile katika mtazamo wa kimataifa kuna kitu kinaitwa critical minerals. Yaani madini ambayo yanakuja kuendesha dunia ya digital order. Sawa, sayansi na teknolojia.
Na teknolojia.
Sasa madini yao yapo wapi? Madini yao yapo Taiwan na yapo Kongo.
Bas.
Sasa vile vile Kongo imekuwa ikivutia mataifa makubwa. Kuna makampuni ya Marekani, Ufaransa, Israeli, wa China wapo Kongo.
Ufaransa, wapo kule ndio.
Sawa. Kuna mpango kwa mfano wa ambao ali introduce Biden mwaka jana unaitwa Lobito Corridor. Lobito Corridor ni reli, ni mpango wa trilioni 8 dola za Kimarekani, inatoka Zambia inapita Kongo.
Corridor.
Ushoroba wa kati, kwa lengo la kuhakikisha kwamba na ukiangalia huu mtandao unapita kwenye madini.
Ndio. Kongo tu.
Unajua wazungu very smart, unapita kwenye madini, unachukua madini, unasafirishwa, onda.
Kwa madini. Tunaondoka.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku Kongo imekuwa ikiwavutia watu. Lakini moja ya makavazi ya Dr.
Watu wengi.
Ahmed Salim alisema hivi, Ili Afrika iweze kuendelea, lazima iwe na Kongo iliyo salama, Nigeria iliyotulia.
Okay.
Kwa sababu Kongo kijiografia ndo nchi kubwa. Hiyo Kongo hiyo, chukua Ulaya yote ya magharibi sasa na Kongo.
Nchi kubwa. Unaiweka pale.
Yaani chukua Uingereza, chukua Ubelgiji, chukua Ufaransa kwa pamoja.
Unaziweka pale Kongo.
Haifikii ukubwa wa Kongo kiasi gani.
Ndio ujue ni kubwa kiasi gani. Yes, ni sure.
Lakini Kongo hata kwenye ramani, kwa sababu nchi kubwa duniani ni Urusi, Afrika Kati kuna Kongo.
Ukiangalia kwenye ramani unaona.
Umeona? Kongo ni nchi ambayo inapakana nchi 9. Umeona?
Ndio.
Sasa hebu angalia, inapakana nchi 9.
Kwa hiyo ikiwa haina amani hizi nchi za pembeni yake.
Ikiwa ina amana, ikiwa ina amani maana ni kwamba kwa nini alisema kwamba Kongo ili Afrika iweze kuendelea lazima Kongo iwe salama? Kwa sababu Kongo kuna mto Kongo. Mto Kongo unaweza kuzalisha umeme Afrika nzima. Utajiri wa Kongo unaweza kufanya Afrika kuweza kuwa tajiri. Rasilimali za Kongo kama Kongo ikitulia,
Ikitulia alafu watu wakaiwekea mikakati.
mikakati.
Bwana inufaisha Afrika tu.
Yaani Afrika hamna shida ya umeme, Afrika hakuna njaa. Kongo sio uchimbe, ukilima unakutana na madini. Acha kuchimba, yani ukilima. Sasa katika hiyo hali ukitazama, acha kuchimba, unakutana na madini.
Acha kuchimba. Unalima tu.
Sasa katika hiyo hali ukitazama, hebu fikiria.
Kila taifa nalo lipo hapo hapo.
Ikiwa salama. Ikiwa salama ni utajiri kwa Afrika.
Salama.
Sasa je, huo ukosefu wa usalama wa Kongo, je, ni artificial kwa maana kwamba kutengenezwa au ni wa kimkakati?
Afrika. Au ni ule wa kiasili? Kumbe una watu wanatengeneza. Sasa swali ambalo nitakuuliza baadaye, kikao ambacho kimekaa jana, kikao maalum cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, ambako pale walikuwa wanajadili masuala mbalimbali, huku wakitoa kauli ya kuwataka mataifa ambao wanashikilia hicho ambacho kinaendelea kuachia mara moja. Tunafikiri kwamba kinaweza kufua dafu? Hilo ndo swali ambalo tutafuata baadaye pale. Nitakuuliza pale kwenye wino mzito. Lihifadhi hilo na utanikumbusha.
Ciao.
Kwa sababu tumeona jitihada mbalimbali zimefanyika Afrika Mashariki huku, jumuiya sijui ya SADC mara wapi, mara wakaenda kuzungumzia wapi kule, wapi wapi wamezungumza wewe vitu kama hivi.
Marekani, Qatar, wakaenda mpaka Angola.
Angola naye akawaita pale. Lakini jana kwenye baraza la usalama kimataifa, sio baraza maalum, walikuwa wanajadili kwa kina swala hilo, kulitazama wanaliekaje na wanaweza kutatua vipi, huku wakitoa kauli kwa watu ambao pengine wako nyuma ya hilo na kushikilia vikosi hivyo, kwa sababu nitakwambia alichokuwa anasema kuhusiana na hivyo vikosi. Endelea kuwa nasi msikilizaji, tuandikie ujumbe wako pia. Tunarudi na wino mzito, yani magazeti.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.